Huduma unaionaje toka ulivyoanza mpaka leo hii mwaka umeanza?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa akinipambania yeye tu. Huduma sio rahisi, wala najua nilivyokuwa ninaanza nilijua itakuwa, kwa sababu ni kitu cha Mungu. Naona kuna namna vile ambavyo tunakuwaga tunarahisisha kuwa kila kitu kitaenda smooth, lakini pia nimejifunza ukakamavu kutokana na yale ambayo Mungu amekuwa akinifundisha kwenye hii safari. Kwa hiyo ninaendelea kujifunza siku baada ya siku. Kuna muda mwingine mambo ni marahisi, kuna muda mwingine mambo ni magumu, lakini yote tunayofanya ni kwa ajili ya utukufu wake.
Natamani kusikia experience ambayo umeipata kwa sababu milango ilifunguka, umesafiri sana, umerudi, umefanya nyimbo na watu tofauti tofauti, mialiko.
Ndio. Ndio.
Experience ambayo umezidi kujifunza kila siku.
Kitu ambacho mimi nimekuwa nikijifunza kila siku tu ni kuwa ukimtegemea Mungu hautoaibika wala hatokuacha, kwa sababu kuna mstari mmoja naweza nikausema kuwa wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hatotikisika milele daima. Kwa hiyo nimekuwa nikimtumainia yeye na amekuwa akizidi kunionekania kila siku. Ndio kama hivyo tunaona trips, huduma tunaendelea kuzifanya. Na mimi kwa sababu namtumainia yeye, hata nikikaa mwezi sijaenda kwenye huduma, najua yeye kuna sehemu anataka anitume, na nimekuwa nikiona hivyo. Kwa naweza nikakaa muda mrefu labda sijaenda kwenye huduma, lakini zikianza pia ninazunguka sana pia kufanya huduma, kitu ambacho mimi ni furaha yangu. Nimekuwa nikimtukuza Mungu kutokana na vile ambavyo anayatumia maisha yangu na anaitumia huduma yangu kufanya maisha ya watu wengine pengine yaone ya umuhimu wa Mungu kwenye maisha yao pia. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu.
Obi, ni kila mialiko unaenda au kuna baadhi ya mialiko huendi?
Hapana, sio kila mialiko naenda. Mialiko naweza nikasema mialiko niliyoenda ni michache kuliko niliyoshindwa kwenda.
Shida ni nini?
Kuna muda usiposikia amani, unaona kabisa huko nitakakoenda nitaenda kuharibu. Kuna siku moja nilishai kujiforce, unajua kuna kujifunza pia. Kuna siku moja nikapata mwaliko, alafu nikasema hebu kwanza niende bwana, sinaenda kumwakilisha Mungu, lakini mimi amani moyoni nilikuwa sina. Nikasema we shetani ushindwe. Unaona?
Ukahisi ni shetani.
Ya, mimi nikasema we shetani ushindwe, unataka mimi nisieneze injili. Bwana, nikafika kule bana, unaona mimi niliambiwa tu ni nini ya kwenda kuwasaidia watu wenye uhitaji na nini. Nikafika pale sasa nikakuta watu wote kwanza ambao wanaimba pale ni watu wa, yani wanaimba nyimbo za secular. Kwa hiyo mtu wa gospel niko peke yangu.
Peke yako.
Unaona?
Okay.
Kwa sasa muda ambao mimi wameniweka, watu ni kweli wimbo wanaupenda, nyimbo zangu wanazipenda na nini. Muda ambao mimi wameniweka niimbe, walikuwa wanagawa na vile vinywaji vya kulewesha, vilevi. Kwa muda ambao mimi wameniweka niimbe, watu tayari wameshakunywa, wameshalewa na nini. Kwa niko naimba pale, mtu anakusukumia hivi chupa pale na nini. Unaona, kwa ilikuwa nilivyomaliza pale nikasema Mungu nashukuru kwa sababu uliniandaa kukosa amani hiki, kwa hiyo kimekuwa tu ni kitu ambacho kimenifanya nigundua, kumbe hiki ndo kimenifanya mimi nikose amani mpaka nafika kwenye huu mwaliko. So kile pale hakikunikosesha amani, ila nilikosa amani baada ya kugundua kuwa yani nimekosa amani kuwa nisije, alafu mimi nimelazimisha kuwa niwe na amani nije, alafu nimekuja kugundua kuwa kile ambacho kilinifanya nikose amani ndo hiki. Kwa niliishia tu kumshukuru Mungu. Niliimba, nilivyomaliza nikaondoka ile, nikasema siku nyingine nikiona tu kabisa sipati ile hamasa ya kwenda kufanya kitu, basi sitoenda.
Huwa yanatangulia malipo kwanza au malipo baada?
Sasa unajua sio kila sehemu ya kufanya malipo. Sio kila mtu anaweza akafanya malipo. Kwanza mimi sihesabuki kama ni malipo. Kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako wewe au kile kitu Mungu ameweka ndani yangu mimi siwezi kukinunua.
Sadaka.
Ukifa unakufa nacho. Na mimi nikifa nakufa nacho. Mungu wetu hajaishiwa, yani sio maskini wa kuwa unaweza ukatoa kitu ukamuuzia mtu mwingine.
The Spirit Show.